Tafadhali naomba unisamehe, nisamehe sana, najutia sana kila kosa nililokufanyia, nisamehe.
Waswahili wanasema mti uliotupwa porini ndio hutoa kivuli kizuri. Mtoto aliyekataliwa ndiye aliyekuja kubeba heshima ya familia, aliyeheshimisha jina la familia, mafanikio na faraja kwa familia. Katika kata ya Chikundi, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, maisha yalikuwa yakizunguka mashambani. Watu walitegemea korosho, ufuta na mahindi kujikimu. Kila asubuhi uliwasikia wakulima wakielekea mashambani huku watoto wakikimbilia shule. Ndani ya kijiji hicho aliishi kijana mmoja aitwaye George. George aliishi pamoja na wazazi wake na dada yake. Familia yao ilikuwa inajishughulisha sana na shughuli za kilimo, hasa kilimo cha korosho, mahindi na mpunga. Mbali na kilimo, baba yake George alikuwa na mashine ya kusaga na kukoboa nafaka, hivyo iliwafanya wajulikane sana pale kijijini. George alitoka katika familia iliyoheshimika pale kijijini. Wakati huo katika kijiji cha Likwachu aliishi msichana mrembo mwenye tabia njema aliyeitwa Edina. Maisha ya Edina hayakuwa mepesi. Alipoteza wazazi wake akiwa mdogo, hivyo alilelewa na bibi yake aliyempenda kuliko kitu chochote duniani. George alimfahamu Edina kupitia dada yake waliokuwa wakisoma shule moja ya msingi pamoja. Mara kwa mara dada yake alikuwa akimsimulia kuhusu msichana huyo aliyekuwa na heshima, mtiifu na mwenye bidii. Kadri miaka ilivyopita, urafiki wa George na Edina ukawa wa karibu zaidi. Walipoingia miaka ya ujana, urafiki wao uligeuka kuwa mapenzi ya kweli. Walipendana kwa siri. Aliyekuwa anajua kuhusu mahusiano yao ni dada yake na George. George alikuwa akitembea umbali mrefu kumuona Edina. Siku moja walikaa chini ya mti wa mkorosho mkubwa wakizungumza. George alimtazama Edina machoni na kusema, "Edina, nina ndoto kubwa sana." Edina akauliza huku akitabasamu, "Ndoto gani George?" "Nataka nisome mpaka chuo kikuu, na nikishamaliza chuo kikuu nipate kazi nzuri na niwe mtu wa mafanikio." Edina akatabasamu kwa upole kisha akasema, "Naamini George utafanikiwa." George akamshika mkono kisha akasema, "Edina, na siku nitakapofanikiwa nitakuoa." Edina akainamisha kichwa kwa aibu. "Na mimi nakusubiri George, ila tu usinisahau." "Siwezi kukusahau mpenzi wangu, tumetoka mbali sana." Sawa, eti wanasemaga kwamba nyi wanaume ndo mnasemaga hivyo. Hapana, sio mimi Edina, nakupenda sana. Baada ya kumaliza sekondari, George alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Ndanda High. Ingawa alikuwa mbali, hakuwahi kumsahau Edina. George alisonga mbele na masomo yake, baadaye kuhitimu masomo yake ya kidato cha sita. Lakini kabla hajaondoka kwenda chuo kikuu, jambo ambalo hakulitarajia lilitokea. Edina alipata ujauzito. Habari hizo zilienea haraka vijijini, kama mnavyojua maisha ya vijijini. Watu wakaanza kunong'ona visimani, mashambani, vijiweni, vilabuni. Watu wakaanza kusema, wale vijana wameharibu tayari maisha yao. George akienda chuo atamsahau yule, na sidhani kama atamkumbuka, sidhani kama atamuoa. Lakini cha ajabu, George alifanya jambo ambalo hakuna aliyetarajia. Aliwaita wazazi wake na kusema kwa ujasiri, "Baba, ile mimba ya Edina ni ya kwangu." Wazazi wake wakamwangalia kwa mshangao. George hakukimbia, aliwaambia wazazi wake ukweli kuwa mimba ile ya Edina ni ya kwangu. Baba yake akamwangalia kwa ukali, "George, hauna A wala B. Kwa nini ulifanya hivyo wakati unajua kabisa uko unapambana kwa ajili ya future yako?" "Baba, nampenda Edina, sitomwacha. Nitapambana kadri ninavyoweza, lakini wakati huo nitahakikisha namuoa Edina." Baba yake akamwangalia kisha akasema, "George mwanangu, kama kweli unampenda, tafadhali usimtelekeze binti wa watu." George akasimama imara kisha akasema, "Nitawajibika baba. Mimi sasa hivi ni mtu mzima, najua ninachokifanya. Nampenda Edina na sitamuacha." Maneno hayo yalikuwa kama mwanga katikati ya giza kwa Edina. George alijitahidi kadri alivyoweza kutuma pesa ya mahitaji kwa Edina. Miaka ilipita, hatimaye George alihitimu chuo kikuu. Miezi michache baadaye akapata kazi katika kampuni ya Mox jijini Dar es Salaam. Kitu cha kwanza alichofanya baada ya kupata kazi, alirudi kijijini. Aliwaambia wazazi wake, "Baba, sasa nataka kukamilisha ahadi yangu kwa Edina." Alirejea kijijini Likwachu na kwenda moja kwa moja kwa bibi yake Edina. Alipofika, kisha akaomba baraka kutoka kwa bibi yake Edina. Akamwambia, "Bibi, nimekuja kutimiza ahadi yangu. Nimekuja kumuoa Edina na kuanza maisha pamoja." Bibi yake Edina alifurahi sana. Harusi kubwa ilifanyika. Ndugu kutoka Chikundi na Likwachu walijitokeza kwa wingi sana. Ngoma zilipigwa, marimba, watu walicheza, walishuhudia mapenzi yaliyodumu tangu ujana wakitimia rasmi. Baada ya ndoa walihamia Dar es Salaam. Maisha yalikuwa mazuri, lakini kama ilivyo kawaida ya maisha, mtihani mkubwa ulikuwa unawasubiri mbele. Walikuwa na furaha kubwa. George alikuwa akifanya kazi, Edina alikuwa akisimamia majukumu ya nyumbani. Maisha yao yalionekana kuwa kamili. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo jamii ya watu wakati huo ililipa uzito mkubwa: mtoto wa kiume. Katika maeneo mengi, mwanaume aliyepata mtoto wa kiume alionekana mwenye bahati zaidi. George hakujali sana jambo hilo mwanzoni. Miaka miwili baadaye, Edina alipata ujauzito mwingine tena. George alikuwa na matumaini makubwa, lakini siku ya kujifungua ilipofika, mtoto mwingine wa kike alizaliwa. Wakamuita Rita. Safari hii George hakushangilia sana. Aliwapenda watoto wake, lakini kila alipokutana na marafiki zake walijisifia sana. "Mimi nina watoto wawili wa kiume, midume ya nguvu. Mimi nimepata mrithi wa familia." George alicheka pamoja nao, lakini moyoni aliumia. Baada ya miezi kadhaa, Edina alipata ujauzito mwingine. Familia mzima ilifurahia. Hatimaye siku ya kujifungua ikafika. Mtoto akazaliwa, mtoto wa kike. Wakamuita Rose. Safari hii maneno ya watu yakaanza kumuumiza zaidi George. Kila alipokutana na marafiki zake kijiweni, kazini, walijigamba sana. "Mimi nina watoto wawili wa kiume, simba. Mimi tayari nina mrithi wa familia. Ah kaka, mimi kwangu majembe matano. Yaani hapo tumeshamaliza. Ni fulu kuendeleza ukoo. Sasa kaka wewe una nini?" Vicheko vikatawala pale kijiweni, lakini kwa upande wa George alikuwa anaumia ndani kwa ndani. Kila siku alizidi kutamani mtoto wa kiume. Polepole maneno hayo ya rafiki zake yakaanza kujenga ukuta ndani ya moyo wa George. Usiku mmoja akiwa peke yake sebuleni aliwaza, kwa nini mke wangu anizalie mtoto wa kiume? Kwa nini sipati mtoto wa kiume? Kwa mara ya kwanza mawazo hayo yakaanza kukua ndani yake. Miaka kadhaa baadaye, Edina alipata ujauzito tena. Safari hii George alikuwa na uhakika kabisa. Aliwaambia marafiki zake, huyu lazima awe wa kiume. Aliwaambia hata wafanyakazi wenzake, nimeomba sana Mungu. Kila usiku alikuwa akiweka mikono tumboni mwa Edina, mwanangu anakuja. Edina alikuwa akimtazama kimya. Siku moja akamwambia, George, usiweke matarajio makubwa sana. Hapana, hapana Edina, safari hii lazima awe wa kiume. Mtoto ni zawadi ya Mungu, George. Wewe sio unayepanga jinsia na Mungu ndiye ana makusudi yake. George akajibu kwa kujiamini, huyu lazima awe wa kiume. Nimeomba sana, Mungu hawezi kuniacha safari hii. Edina hakujua kuwa matumaini hayo makubwa ndiyo yalikuwa yanaandaa mwanzo wa maumivu makubwa ndani ya familia yao. Na siku ya kujifungua ilipofika, maisha yao yalibadilika milele. Miezi 9 ilipita haraka. Hatimaye siku ya kujifungua ikafika. George alikuwa ofisini alipopigiwa simu na jirani yao. George, George, ndiyo, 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 ndiyo jirani, mke wako ampeleke hospitalini sasa hivi. George akaruka kwa furaha, akaacha kila kitu mezani na kukimbilia hospitalini. Moyoni mwake kulikuwa na jambo moja tu, safari hii mwanangu wa kiume amefika. Alifika hospitalini akiwa na tabasamu kubwa. Alifika mpaka mapokezi. Samahani, kuna mwanamke mjamzito ameletwa sasa hivi hospitalini hapa.
Ndiyo, jina lake Edina. Ah, sawa, yuko chumba namba 104. Akiwa anaelekea katika chumba ambacho Edina yupo, njiani alikutana na nesi. Hongera sana baba, asante sana, umepata mtoto mzuri sana. George akatabasamu. Wa kiume? Nesi akasita kidogo. Hapana baba, wa kike, ila ni mzuri. George akasimama ghafla, kisha akajiuliza, wa kike? Nesi hakujibu kitu. George akaendelea moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho Edina yupo. Ndani ya chumba, Edina alikuwa amelala kitandani akiwa amembeba mtoto mchanga. Uso wake ulikuwa umejaa furaha. George, tazama mtoto wetu. George hakumwangalia hata. Kisha akasema, mtoto wa kike tena? Ndiyo, siwezi kuamini. Kwa nini George? Tayari tuna Neema, tuna Rose, tuna Rita. Na huyu tena? Unamaanisha nini George? Edina akabaki ameduaa. Umesema nini? Sihitaji mtoto mwingine wa kike, George alisema kwa hasira. George, huyu ni mtoto wako. Nimetamani mtoto wa kiume kwa miaka mingi. Bado unanizalia watoto wa kike tu. Wapo watoto watatu wa kike kule nyumbani, wamekaa tu. Unaniongezea mtoto mwingine wa kike? George aliongea kwa kufoka. Jinsia ya mtoto si uchaguzi wangu George, ni mpango wa Mungu. George akaanza kupandwa na hasira. Wakati wote huu nimekuwa nikisubiri mtoto wa kiume. George, mtoto ni baraka, labda kwako Edina, sio kwangu. George, tafadhali, ukirudi nyumbani, beba kila ulichonacho na vitoto vyako vile uondoke. Edina akahisi dunia inazunguka. George, unanifukuza wewe na watoto wako, sio peke yako. Hawa ni watoto wako George, ni watoto wako, ni damu yako. George alifungua mlango wa chumba na kutoka nje kwa hasira, bila hata kumshika Grace hata mara moja. Siku ya kutoka hospitalini ilifika. Edina alikuwa amembeba Grace mikononi mwake. Neema, Rose na Rita walikuwa wamefurahi kwenda kumpokea mama yao na mdogo wao mpya. Walipofika nyumbani, Edina alisimama ghafla. Mbele ya nyumba kulikuwa na mabegi yao yote. Nguo zilikuwa zimetupwa nje. Vyombo vilikuwa pembeni ya ukuta. Na George alikuwa amesimama mlangoni akiwa amekunja uso. Moyo wa Edina ukadunda kwa nguvu. Kisha akasema, George. George hakujibu. Edina akamsogelea. George, tafadhali, naomba niingie ndani nikapumzike. Nimejifungua juzi tu. George akatikisa kichwa kisha akasema, hapana. George, nimesema chukua mabinti zako uondoke Edina. Watoto wote wakabaki wametulia kwa mshangao. Edina akaanza kulia. George, unasema hivyo? George akasema kwa hasira, umenizalia mabinti tu. Yaani mabinti tu. Hii ni aibu. Ni aibu Edina. Yaani hakuna hata mmoja wa kusema atalibeba jina langu. Hawa mabinti wakikua wanaenda kuolewa, wanaenda kukuza ukoo mwingine. Mabinti wataniletea nini mimi? Hii ni aibu Edina. Edina akamwangalia kwa uchungu mkubwa. Lakini hawa ni watoto wako George, ni watoto wako. Hawatakiwi hapa. George, hii ni damu yako na ipo siku utakumbuka hili. Wewe mwanamke, toka hapa. George, tafadhali. Sasa tutaenda wapi na watoto hawa usiku huu George? George akamwangalia kwa sekunde chache kisha akasema, utajua wewe mwenyewe na mabinti zako. Baada ya kusema hivyo, aliingia ndani. Akaubamiza mlango kwa nguvu kisha akaufunga. Edina akabaki amesimama nje huku machozi yakimtoka. Neema akaanza kulia. Rose akamkumbatia mama yake. Rita akashika gauni la mama yake kwa hofu. Grace mdogo alikuwa amelala bila kujua kinachoendelea. Edina akamtazama mtoto huyo mchanga, akafuta machozi yake, kisha akambusu kwenye paji la uso. Kisha akasema, watoto ni baraka. Akamtazama tena Grace. Mwanangu Grace, najua wewe ni baraka. Neema akamvuta mama yake mkono. Kisha akasema, mama. Edina akajibu, ndiyo mwanangu. Sasa tunaenda wapi mama? Edina akashindwa kujibu. Neema akauliza tena, baba ametukataa kwa sababu sisi ni wasichana. Edina akapiga magoti mbele ya watoto wake. Akamkumbatia Neema. Kisha akasema, hapana mwanangu. Lakini amesema hatutaki. Baba yenu hayuko sawa kwa sasa. Mama, alitaka watoto wa kiume. Hapana mwanangu. Basi kwa nini anatukataa? Edina akafuta machozi. Kisha akasema, Wewe ni zawadi ya Mungu, Rose ni zawadi ya Mungu, Rita ni zawadi ya Mungu na Grace ni zawadi ya Mungu. Watoto wakamkumbatia mama yao. Edina akakusanya mabegi yao kisha akaanza kutembea. Hakujua anakokwenda, hakujua atalala wapi, hakujua kesho itakuwaje, lakini alijua jambo moja tu, lazima awalinde watoto wake. Giza lilianza kuingia taratibu. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, walifika kwenye kibanda kidogo pembezoni mwa barabara. Watoto walikuwa wamechoka. Edina akaamua kukaa hapo kwa muda. Neema akambeba Grace. Rose na Rita wakakaa karibu na mama yao. Usiku ulizidi kuingia. Mwanamke mmoja mzee aliyekuwa akipita eneo hilo akawaona. Alisimama, akawatazama kwa huruma, kisha akawasogelea. Binti yangu. Edina akainua macho yaliyojaa machozi, kisha akasema, ndiyo mama. Kwa nini mbona umekaa hapa usiku huu na watoto wadogo namna hii? Swali hilo lilivunja moyo wa Edina. Machozi yakaanza kumtoka tena. Mama, sina pa kwenda. Mwanamke huyo akakaa pembeni yake, akasikiliza simulizi lote. Kisha baada ya kusikia kila kitu akamshika mkono, akamwambia, binti yangu, huna pa kwenda? Ndiyo mama. Basi kuanzia leo una pa kwenda. Edina akashangaa, kwa nini unanisaidia? Mama huyo akatabasamu, kisha akasema, kwa sababu Mungu hajakuacha. Mama huyo aliwapeleka nyumbani kwake, akawapa chumba kidogo nyuma ya nyumba. Hakikuwa kikubwa, lakini kilikuwa salama.
Wiki chache baada ya kumfukuza Edina na watoto wake, George hakuwa amebaki peke yake kwa muda mrefu. Siku moja alionekana akiingia nyumbani kwake jioni akiwa ameongozana na mwanamke mmoja mrembo, jina lake alikuwa anaitwa Stella. Jambo lililowashangaza majirani wengi ni kwamba Stella alikuwa tayari mjamzito, na si mjamzito tu wa miezi 7. George hakujali maneno ya watu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi alikuwa akitembea kifua mbele. Alikuwa anajua sababu yake, kwa maana miezi kadhaa kabla ya Edina kuondoka, Stella na George walikuwa tayari wapo kwenye mahusiano, na wakati huo tayari alikuwa ameshabeba mimba na vipimo walifanya, na vipimo vilionyesha ya kuwa mtoto aliyepo tumboni alikuwa na jinsia ya kiume. Habari hiyo ilimfanya George ahisi ameshinda vita. Alikuwa anajisemea, hatimaye nimepata mrithi wangu. Ndiyo sababu hakusita kumfukuza Edina. Alikuwa na uhakika kwamba maisha yake mapya ndiyo yalikuwa suluhisho la matatizo yake yote. Lakini nyuma ya tabasamu la Stella kulikuwa na siri kubwa ambayo hakuna aliyekuwa akiijua, siri ambayo ingeibomoa familia nzima siku moja. Baada ya kufukuzwa, Edina alipata nafasi ya kupiga simu kwa wakwe zake. Alimweleza mama na baba yake George kila kitu kilichotokea. Kwa dakika kadhaa upande wa pili wa simu ulikuwa kimya. Mama George alianza kulia. Haiwezekani mwanangu afanye jambo kama hili. Baba George alikasirika sana. Mwanamke aliyejifungua miezi ya karibuni hivi afukuzwe na watoto wake kweli? Hiyo si tabia niliyomfundisha. Mara moja alimtafuta George kwa simu. George, ni kweli umemfukuza mke wako? George alisema bila kusita, ndiyo baba. Ni kweli kwamba umemfukuza kwa sababu amejifungua watoto wa kike? George hakusita. Baba, nimechoka kupata mabinti tu. Baba yake akavuta pumzi ndefu, kisha akasema, George, watoto ni baraka. George akasema, lakini mimi nahitaji mrithi wa kiume. Unachokifanya si sahihi mwanangu. Kimya kifupi kikatawala. Kisha George akasema kwa sauti ngumu, baba, tafadhali, hii ni ndoa yangu, naomba usiingilie kabisa. Maneno hayo yakamchoma moyo wa mzee huyo. Sawa mwanangu George. Lakini kabla hajakata simu, baba yake George alisema maneno ambayo George hakuyapa uzito. Ipo siku utakumbuka mazungumzo haya mwanangu. Kisha akakata simu. Habari za George kupata mtoto wa kiume zilisambaa haraka mpaka Mtandi, Chikukwe kote Masasi zilifika. Baadhi ya wazee kijijini walimuunga mkono. George yuko sahihi, mwanaume lazima awe na mrithi, walikuwa wanasema. Wengine wakawa wanasema jina la familia haliwezi kuendelea kupitia mabinti. Maneno hayo yalimfanya George aamini zaidi kuwa alikuwa sahihi. Kila siku alizidi kujivunia uamuzi wake. Hakujua kuwa furaha yake ilikuwa imejengwa na uongo.
Muda wote huo Stella alikuwa akiishi kwa hofu. Alijua ukweli, alijua mtoto aliyekuwa tumboni si wa George, lakini hakutaka ukweli huo ujulikane. Alihofia kupoteza maisha ya kifahari aliyokuwa ameanza kuyaonja. Siku moja kwa siri alisafiri kwenda kwa mganga maarufu aliyekuwa akiishi Sumbawanga. Sasa baada ya mganga kusikiliza maelezo ya Stella, mganga huyo alimkabidhi dawa. Akamwambia, dawa hii mwekee kwenye chakula chake kila siku. Dawa hii itafanya asiwe na mashaka yoyote, hata tafuta ukweli, hata fikiria, hata kufanya vipimo vya DNA. Stella akapokea dawa hiyo kwa furaha. Kisha akamwambia, hakikisha huyo mume wako asikutane na familia aliyoitelekeza, yaani asiwaone. Mara tu atakapowaona dawa itaharibika na mambo yote yataharibika. Kuanzia siku hiyo alianza kuweka dawa hiyo kwenye chakula cha George, na taratibu George akaendelea kuamini kwamba mtoto aliyekuwa anamsubiri alikuwa damu yake halisi. Miezi miwili baadaye, siku ya kujifungua ikafika. George alikuwa hospitalini tangu asubuhi. Alitembea huku na huku akiwa na wasiwasi. Kisha mlango wa chumba cha kujifungulia kikafunguliwa. Daktari, daktari! George akakimbia. Kisha daktari akasema, hongera baba. George akashika mkono wa daktari kwa furaha. Ni mtoto wa kiume. Machozi ya furaha yakamtoka. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alihisi amepata kila kitu alichokuwa akikitamani. Daktari akamwambia, hongera sana, umepata simba, mtoto wa kiume. Aliporudi nyumbani, walifanya sherehe kubwa sana. Alimchinjia ng'ombe mtoto huyo. Alifungua akaunti benki kwa jina lake. Akanunua kiwanja, akanunua nyumba, akaandika baadhi ya mali zake kwa jina la mtoto huyo. Kila mtu aliona jinsi alivyompenda. Mtoto huyo akawa dunia yake yote, pasipo kujua ya kwamba hakukuwa na hata tone moja la damu yake ndani ya mtoto huyo. Wakati George akiendelea kusherehekea, maisha ya Edina yalikuwa yanabadilika taratibu. Siku moja mwanamke aliyewahifadhi alimpeleka kanisani. Bahati nzuri, kutokana na kushare historia yake, kanisa lilifanya mchango na wakapata kiasi fulani, wakamkabidhi Edina kwa ajili ya kuanza maisha yake na biashara ndogo. Edina alianza upya. Edina akalia kwa furaha. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha mapya. Akanunua jiko kubwa, akanunua vyombo zaidi, akaanza kupika wali, maharage, pilau na maandazi, biashara ya vyakula. Alipanga chumba kimoja na kisha akaanza kufanya biashara yake. Wateja waliongezeka kila siku. Miezi ilipita, miaka ikasogea. Kibanda kidogo kikageuka mgahawa, mgahawa ukageuka biashara. Na kila hatua ya maisha yake, Edina aliwakumbusha watoto wake, elimu ndiyo urithi nitakaowaachia. Hakujua kwamba siku moja watoto hao waliokataliwa wangekuwa fahari ya taifa. Na hasa Grace, mtoto wa nne aliyekataliwa, mtoto ambaye George hakuwahi kumbeba hata mara moja.
Miaka iliendelea kusonga mbele, maisha hayakusimama. Pole pole maumivu aliyoyabeba Edina moyoni yakaanza kubadilishwa na matumaini. Neema ndiye alikuwa wa kwanza kumaliza kidato cha nne. Alifaulu vizuri, lakini kutokana na hali ya kifedha hakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu. Hakuwahi kulalamika. Badala yake alimwambia mama yake kwa tabasamu, "Mama, usihuzunike. Samahani sana mwanangu." "Huna sababu ya kuomba samahani mama. Mimi nitakusaidia kwenye biashara. Rita na Rosie waendelee kusoma." Edina alimkumbatia. "Wewe ni mtoto mwema sana." Neema akatabasamu. "Haya yote umeyafanya kwa ajili yetu mama. Sasa ni wakati wetu kukusaidia." Kuanzia siku hiyo Neema akawa mkono wa kulia wa mama yake. Alisimamia mgahawa, aliwahudumia wateja kwa upendo na biashara iliendelea kukua siku hadi siku. Wakati huo Rita na Rose walikuwa sekondari, naye Grace alikuwa bado shule ya msingi, lakini tangu akiwa mdogo alikuwa tofauti. Hakuwahi kushika nafasi ya pili. Kila mtihani alikuwa wa kwanza. Walimu walimpenda sana. Siku moja mwalimu mkuu alimuita Edina shuleni. "Mama Grace." "Ndiyo mwalimu."
Mtoto wako ana kipaji cha kipekee sana. Edina akatabasamu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Tafadhali usimkatize masomo yake. Mwalimu mkuu, na kuahidi nitafanya kila niwezalo. Huyu mtoto anaweza kufika mbali sana. Maneno yale yakabaki moyoni mwa Edina. Usiku wa siku hiyo alimwangalia Grace akiwa anasoma chini ya taa ndogo ya chemli. Machozi yakamtoka Edina, kisha akasema, Mwenyezi Mungu, naomba usinidhalilishie mwanangu. Nitapambana mpaka mwisho atimize ndoto yake. Naomba Mwenyezi Mungu msaidie mwanangu. Kwa upande wa pili, maisha yalikuwa tofauti kabisa. George aliendelea kuishi na Stella. Mtoto wao wa kiume David alikuwa ndiye fahari ya familia. George hakwenda popote bila David. Alimpeleka kila sherehe, alimpeleka kila kikao, alimnunulia kila kitu alichokitaka. Marafiki zake walimpongeza, kaka, huyu ndiye mrithi wako sasa. George alitabasamu kwa majivuno. Nimengoja miaka mingi bro. David alisoma shule ya gharama kubwa ya kimataifa. George hakujali kiasi cha fedha alichotumia. Alitaka kila mtu ajue kuwa mwanawe alikuwa wa tofauti. Wakati huo Stella alipata ujauzito mwingine. Safari hii alikuwa ni mtoto wa George kweli. Baada ya miezi 9 akajifungua mtoto wa kike, wakamuita Happy. George alifurahi, lakini haikuwa sawa na furaha aliyokuwa nayo kwa David. David aliendelea kuwa kila kitu kwake. Siku moja jioni, simu ya Edina iliita. Alipotazama akaona ni mama yake na George. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, habari za nyumbani? Mungu anatupa uzima mama. Kimya kidogo kikatawala. Kisha mama yake George akasema kwa sauti ya upole, mwanangu, ukiona maisha yanakushinda huko Dar es Salaam, njoo ukae nasi pamoja na wajukuu wangu. Edina akatabasamu huku machozi yakimlengalenga. Asante sana mama. Kwa nini hukubali mwanangu? Watoto wanasoma huku mama, na biashara yangu inaanza kusimama vizuri. Basi nashukuru kusikia hivyo mwanangu. Mama George akaendelea kusema, mimi na baba George tumepata mavuno mazuri ya mpunga mwanangu. Tumepata fedha kidogo. Kesho nitakutumia kiasi kidogo ununue madaftari na kalamu za wajukuu zangu. Edina akainamisha kichwa akasema, asante sana mama. Naomba likizo hii uniletee basi hao wajukuu zangu. Edina akacheka kidogo. Labda likizo ijayo mama. Kwa sasa wengine wanajiandaa na mitihani. Sawa mwanangu, Mungu awabariki sana. Baada ya simu kukatika, Neema aliyasikia mazungumzo akamkaribia mama yake. Kisha akamwambia, mama. Ndiyo mwanangu, baba ametuulizia. Edina akatikisa kichwa. Hapana. Bibi yenu ndiye ametukumbuka. Namshukuru Mungu ametutumia kiasi fulani cha fedha ili niwanunulie madaftari na kalamu. Neema akafikiri kwa muda. Mama, ndiyo, hizi fedha ni si nyingi. Mimi nafikiri tununue vinavyohitajika hapa nyumbani. Kilichobaki tuweke kama akiba. Edina akatabasamu. Kisha akasema, wewe unafikiri kama mama yako. Wote wakacheka. Grace aliyekuwa pembeni akasema kwa sauti ya utoto, mama, ndiyo mwanangu, nikikua nitakusaidia. Nitakujengea nyumba kubwa, nitakununulia gari. Watoto wote wakacheka. Edina akambusu Grace. Kisha akasema, asante mwanangu, nami kila siku ninakuombea ili Mungu aweze kubariki ndoto yako. Miaka iliendelea kupita. Grace akamaliza shule ya msingi, akawa wa kwanza wilayani, akaingia sekondari, hakubadilika. Aliendelea kufanya vizuri kila mwaka. Walimu walimtabiria makubwa. Baada ya kumaliza kidato cha sita, matokeo yalipotangazwa, Tanzania nzima ilishtuka. Grace alikuwa mwanafunzi bora nchini, yaani TO Tanzania 1. Vyombo vya habari vilitangaza, magazeti yaliandika, runinga zikamhoji. Edina alipokea simu nyingi za pongezi, lakini yeye alikaa pembeni ya nyumba yake akilia. Neema akamkumbatia. Mama, mbona unalia sasa? Haya ni machozi ya furaha mwanangu. Sikuwahi kufikiria siku hii. Grace akapiga magoti mbele ya mama yake. Mama, asante kwa kutokukata tamaa. Wewe ndiye shujaa wetu. Edina akamshika mkono. Mwanangu, Mungu ndiye shujaa. Mimi nilikuwa chombo tu. Miezi michache baadaye, habari nyingine njema zikafika.
Grace alipata ufadhili wa kusoma udaktari nchini Australia. Familia nzima ililipuka kwa furaha. Rosie akalia, Rita akamkumbatia dada yake. Neema akasema, Grace, ukifika kule usitusahau, kumbuka ulikotoka mdogo wangu. Grace akatikisa kichwa kisha akasema, haitawezekana dada. Ninakumbuka siku nilizolala njaa. Ninakumbuka siku mama alifukuzwa akiwa ametubeba. Ninakumbuka nilivyokuwa nakwenda shule kwa miguu kwa kukosa nauli. Nitamaliza masomo, nitarudi, nitamfanya mama ajivunie, nitawainua dada zangu, nitawathibitishia watu kuwa mtoto wa kike anaweza. Hakukuwa na jicho lililobaki kavu ndani ya nyumba ile. Wakati Grace akipanda ngazi za mafanikio, David naye alikuwa anakuwa. Alimaliza sekondari kwa ufaulu wa kawaida, akaendelea na kidato cha tano katika shule binafsi, tofauti na Grace. David alipenda maisha ya kifahari, alipenda kujionyesha, aliwapenda marafiki waliotoka kwenye familia tajiri. Kila siku walikuja shuleni na magari ya kifahari, walivaa nguo za gharama kubwa, walizungumza kuhusu fedha kuliko masomo. David akaanza kubadilika, masomo yakaanza kushuka. Ndipo alipokutana na mwanafunzi mwenzake aliyeitwa Rebecca. Mapenzi yakaanza kwa siri. Walitumia simu muda mwingi, walikuwa wakiongea hata wakati wa vipindi. Walimu hawakugundua mpaka siku moja walitoroka shule, wakaenda kwenye nyumba ya wageni. Bahati mbaya siku hiyo mkuu wa shule alikuwa akifanya ukaguzi wa ghafla. Majina yote yakahesabiwa. David na Rebecca hawakuwepo. Simu zikapigwa kwa wazazi. Jioni walirudi shuleni. Mkuu wa shule aliwaita ofisini. Nyinyi wawili, mnajua kosa mlilofanya? Wakainamishwa vichwa. Mnafukuzwa kwa muda wa siku 21. Na mtakaporudi kila mmoja aje na mzazi wake. David hakuwahi kuona aibu kubwa kiasi hicho. Lakini hakujua kuwa huo ulikuwa mwanzo tu wa matatizo makubwa yaliyokuwa yanamsubiri. Siku ya Grace kuondoka kwenda Australia ilifika. Uwanja wa ndege ulijaa hisia. Edina, Neema, Rose na Rita pamoja na mdhamini wake walifika mapema. Grace alipowakumbatia dada zake, machozi yakaanza kumtoka. Ikafika wakati akamkumbatia mama yake kisha akasema, "Mama." "Ndiyo mwanangu." "Naomba uniombee mama." Edina akamshika mkono kisha akamuuliza, "Biblia umebeba?" "Ndiyo mama." "Usiache kusali." "Sawa mama." "Usisahau ulikotoka Grace. Usisahau Mungu aliyekuinua." Grace akafuta machozi. "Sitasahau mama, nitarudi nikiwa daktari, nitawarudishia heshima mlioipoteza." Punde tangazo la abiria likaita safari yake. Ilikuwa ngumu kuagana kati yao. Neema akamkumbatia kwa nguvu. "Mungu akutangulie Grace." Rose na Rita wakambusu. Edina akaweka mkono kichwani mwa mwanawe. "Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akulinde mwanangu, akupe hekima, akurudishe salama." Grace akainama kisha akasema amina. Kisha akaingia kuelekea lango la kuondokea. Wote walibaki wakitazama. Ndege ilipoanza kuruka, Edina hakutoa macho yake dirishani. Aliendelea kuitazama mpaka ilipotoweka mawinguni. Hakujua angeonana naye lini tena na mwanawe, lakini moyo wake ulikuwa na amani. Alijua safari ya Grace haikuwa ya kawaida. Ilikuwa safari ambayo siku moja ingebadilisha historia ya familia yao milele.
Ilikuwa ni asubuhi tulivu ya siku ya Jumatatu ambapo ilianza kwa furaha isiyo ya kawaida. Katika kampuni aliyokuwa akifanya kazi George, wafanyakazi wote walikusanyika kwenye ukumbi wa mikutano. Mkurugenzi mkuu alisimama mbele yao akiwa na tabasamu. Leo tuna habari njema. Baada ya kutathmini utendaji wa kazi wa wafanyakazi wetu, uongozi umeamua kumpandisha cheo Mr. George. Ukumbi mzima ulilipuka kwa makofi. George alisimama kwa kujiamini, alitembea mbele na kupokea barua ya kupandishwa cheo. Hongera sana zilimiminika kutoka kila upande. Asante sana, nitaendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, alisema kwa sauti ya kujiamini. Alijiona kama dunia nzima ilikuwa mikononi mwake.
Lakini hakujua kuwa siku hiyo hiyo ilikuwa imebeba habari nyingine ambayo ingebadilisha utulivu wa familia yake. Jioni ilipokaribia, simu ya George iliita. Alipoona namba ya shule ya David alitabasamu. Lazima ni taarifa ya maendeleo ya kijana wangu. Lakini alipokea simu ile, uso wake ulianza kubadilika. Habari za jioni Mr. George. Nzuri, kuna tatizo gani mwalimu? Sina habari njema. Mwanao David amesimamishwa masomo kwa siku 21. George alishtuka. Kwa kosa gani mkuu? Alitoroka shuleni pamoja na mwanafunzi mwenzake na kwenda kwenye nyumba ya wageni. George alinyamaza. Alihisi damu ikichemka. Kesho unatakiwa ufike shuleni mapema sana mzee. Sawa, alikata simu taratibu. Furaha ya kupandishwa cheo ilitoweka ghafla. Kesho yake alifika shuleni. Mkuu wa shule aliwaonyesha ushahidi wote. George hakuwa na cha kusema. Walipotoka nje ya ofisi, alimwangalia David kwa macho makali, kisha akasema, nimekulea hivi David? Yaani nimekupeleka shule ya gharama kubwa ili uje uyafanye haya David? Hivi unajua ni mapesa mangapi ninalipa kwa ada yako? Hakukuwa na jibu. Walipofika nyumbani, George alimnyang'anya simu. Kuanzia leo hutatumia simu. Akamchukua funguo za gari na hutagusa gari langu mpaka nitakaposema. David alijaribu kuzungumza. Dadi, nyamaza nimesema. Hujui thamani ya nafasi uliopewa. Kwa mara ya kwanza David alimwona baba yake akiwa amekasirika kweli. Stella alisimama pembeni akiwa hana la kusema. Alijua kosa la mwanawe lilikuwa kubwa. Usiku huo nyumba yote ilitawaliwa na ukimya. Na huo ulikuwa mwanzo wa matatizo ambayo hakuna aliyekuwa ameyatarajia. Maelfu ya kilomita kutoka Tanzania, Grace alianza maisha mapya nchini Australia. Kila kitu kilikuwa tofauti: baridi kali, lugha, utamaduni na mfumo wa masomo. Siku za mwanzoni zilimpa mshtuko mkubwa. Alipata shida kuzoea hali ya hewa. Mara nyingi alikaa chumbani akiwa amejifunika blanketi huku akitetemeka. Chuoni nako hali haikuwa rahisi. Masomo yalihitaji kusoma kwa saa nyingi. Hakukuwa na mtu wa kumkumbusha, hakukuwa na dada zake, hakukuwa na mama yake. Upweke ulimzonga. Wanafunzi wengi walitoka kwenye familia tajiri, walikuwa na magari, walikuwa na marafiki, walikuwa na maisha ya starehe. Grace alikaa kimya. Hakupenda kujilinganisha nao, lakini wakati mwingine alihisi kutengwa. Siku moja alifanya mtihani wa kwanza. Matokeo yalipotoka, Grace alifeli. Alikaa peke yake akitazama karatasi kwa macho yaliyojaa machozi, kisha akawa anajisemea, imekuwaje? Kwa mara ya kwanza tangu aanze shule alikuwa amefeli. Usiku huo alimtafuta mama yake kwa simu. Mama. Ndiyo mwanangu Grace, mbona unaongea kwa huzuni? Nimefeli mtihani mama, najisikia vibaya, najiona kama sitoweza. Edina alikaa kimya kwa sekunde chache, kisha akasema kwa upole, Grace mwanangu. Ndiyo mama, kuanguka mara moja sio kushindwa. Grace alifuta machozi. Kila anayefika mbali huwa amewahi kuanguka. Cha muhimu ni kujua ulipoteleza, kisha simama tena. Endelea kupigania ndoto yako mwanangu. Mimi kila siku ninakuombea. Grace alitabasamu kwa machozi. Asante mama, sitakata tamaa. Ndivyo mwanangu, Mungu alikufikisha hapo, hata kuacha. Baada ya simu ile, Grace alifuta machozi, akarudi mezani, akafungua vitabu vyake, akajisemea kwa sauti ya chini, nitashinda, nitafanikiwa, kwa msaada wa Mungu sitofeli tena. Miaka iliendelea kusonga mbele. Rose na Rita baada ya kuhitimu elimu ya sekondari walipata ufaulu wa kuendelea na masomo, lakini hali ya kifedha haikuruhusu kwa sababu walikuwa wanamwandaa Grace. Siku moja walikaa pamoja na mama yao. Rose akasema kwa sauti ya upole, mama, tusikufanye ubebe mzigo mzito mkubwa mama. Rita akaongeza, tutasubiri. Lakini Neema hakukubali. Wakati huo tayari alikuwa amechumbiwa na kijana aitwaye Andre. Alikuwa askari wa jeshi la polisi, mwenye heshima, mwenye upendo.
na aliyemheshimu sana Edina. Baada ya harusi yao ya kanisani, Andre alimwambia mke wake, Neema mke wangu, ndiyo mume wangu, ndoto zako hazijaisha. Nataka ukaendelee kusoma au unaonaje? Neema alimtazama kwa mshangao. Andre, kweli? Ndiyo, nitakusomesha, nitakusaidia. Machozi yakamtoka Neema. Asante Andre, sikufikiria hata. Baadaye alijiunga na chuo cha uhazili. Alisoma kwa bidii, akahitimu, na muda mfupi baadaye akapata kazi katika kampuni moja jijini Dar es Salaam. Habari ile ilileta matumaini mapya nyumbani kwa Edina. Kupitia mshahara wa Neema, Rosie na Rita waliweza kujiunga na vyuo vya kati. Rosie alisomea ualimu wa shule za msingi, Rita akasomea uuguzi. Miaka michache baadaye, wote walihitimu na wakapata ajira. Familia iliyowahi kulala njaa sasa ilianza kuona mwanga. Biashara ya mgahawa ilipanuka, wakaajiri wafanyakazi. Edina hakuficha machozi yake. Alisimama mbele ya mgahawa wake, akatazama watoto wake mmoja baada ya mwingine, akainua macho yake mbinguni, kisha akasema, asante Mungu, hukuniacha, umenistiri. Na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, tabasamu la kweli lilionekana usoni mwake. Lakini hakujua kuwa upande mwingine wa maisha, siri ya Stella ilikuwa inaanza kufufuka.
Kwa upande wa Edina, yaliendelea kubadilika siku baada ya siku. Mgahawa wa Mama Grace ulizidi kupanuka. Grace naye aliendelea kupambana na masomo nchini Australia. Lakini upande mwingine wa jiji kulikuwa na mtu aliyelala bila amani. Alikuwa Stella. Tangu David afukuzwe shule kwa muda, George alikuwa amebadilika. Hakumchekea tena kama zamani. Hakumpa kile alichokitaka. Alianza kumweka kwenye nidhamu kali. Stella alihisi taratibu heshima yake ndani ya nyumba ilikuwa inapungua. Lakini George alimtafutia mfanyakazi wa kumsaidia kazi za nyumbani pamoja na kumwangalia Happy. Siku moja mchana, George alikuwa kazini. David alikuwa amerudi shuleni. Happy alikuwa amelala. Stella alikuwa peke yake amekaa sebuleni. Ghafla simu yake ikaita. Namba haikuwa imehifadhiwa. Alisita kidogo, kisha akapokea. Halo? Sauti nzito ya mwanaume ikajibu. Stella, umenisahau? Mwili wa Stella ulisisimka. Wewe nani? Kumbe kweli umenisahau? Nani wewe? Mimi ni Boaz. Stella alihisi moyo wake ukisimama. Mikono aliyoshika simu ilianza kutetemeka. Wewe ndiyo mimi. Kwa nini umenitafuta Boaz? Boaz akacheka kwa sauti ya dharau.
Stella, kwa sababu namtaka mwanangu. Stella akasimama ghafla. Unasemaje Boaz? Una akili kweli? Boaz hakujali. Nilikupoteza kwa sababu ya umaskini, sawa. Sasa nataka familia yangu irudi, Stella. Stella akatikisa kichwa. Familia gani unaisemea Boaz? Wewe huna kazi, huna mwelekeo, unakunywa pombe kila siku, bado unaishi kwa kutegemea urithi wa wazazi wako. Boaz akacheka tena. Lakini David ni damu yangu na nitampata. Unataka nini Boaz? Naomba ukae mbali na familia yangu, alisema Stella. Nimekuambia namtaka mwanangu David, alisema Boaz. Stella akaongeza, David sio mwanao. Mimi sina mwelekeo wa maisha lakini sio mpumbavu Stella. Najua uliondoka kwangu ukiwa mjamzito Stella. Stella alianza kutembea huku na huku sebuleni. Boaz, tafadhali usisubutu kuja hapa, alisema Stella. Boaz akasema kwa sauti ya kutisha, nisikilize mwanamke. Tulimalize hili kwa amani kabla sijafika mwenyewe. Kisha Boaz akakata simu. Stella alibaki amesimama. Mapigo ya moyo yalikuwa makali, mikono yake ilitetemeka, jasho jembamba lilimtoka licha ya kiyoyozi. Akajisemea, haiwezekani. Baada ya miaka yote hii, kwa nini amerudi sasa? Machozi yakaanza kumtiririka, aliogopa sana. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, siri aliyokuwa ameificha ilianza kumwandama tena.
Alijua jambo moja, ikiwa George angegundua ukweli kuhusu David, kila kitu kingeweza kuvunjika ndani ya muda mfupi. Usiku huo Stella hakupata usingizi. Kila sauti ya simu ilimfanya ashtuke. Kila mlango ulipogongwa alihisi Boaz amefika. Hakujua kuwa huo ulikuwa mwanzo wa dhoruba nyingine kubwa kuliko zote zilizowahi kupitia. Usiku wa siku hiyo Stella hakulala kabisa. Alimwangalia George akiwa amelala kwa utulivu pembeni yake. Kisha akamwangalia David aliyekuwa amelala chumbani kwake. Machozi yakaanza kumtiririka. Akajiuliza moyoni, nimeficha siri hii kwa miaka mingi. Sasa hii ina maana kwamba mwisho wake ndio umefika. Asubuhi ilipofika, George alienda kazini kama kawaida. David alienda shuleni. Happy alibaki nyumbani na Yaya. Stella aliingia garini na kuanza safari. Baada ya saa kadhaa, alifika kwenye kijiji kilichokuwa mbali na mji. Alisimama mbele ya nyumba ya mganga aliyewahi kumsaidia miaka mingi iliyopita. Aligonga mlango. Mganga akafungua na kutazama kwa makini, kisha akasema, "Karibu Stella. Bado nilijua siku moja ungerudi." Stella akaanguka magotini. "Baba, baba, nimeishiwa njia, nisaidie." "Unataka nini binti?" "Boaz amerudi. Anataka kunichukulia David." Mganga akabaki kimya kwa muda, kisha akaenda ndani ya chumba chake. Aliporudi, alikuwa ameshika chupa ndogo ya dawa. Akamkabidhi Stella. "Chukua hii dawa." "Nifanye nini nayo hii baba?" Mganga akamwangalia usoni, kisha akamwambia, "Binti, nenda ukamtafute huyo Boaz, lala naye. Kabla hamjalala, weka dawa hii chini ya kitanda mtakacholalia. Halafu kabla ya saa 10 alfajiri, ondoka bila kumwamsha." Stella akapokea chupa ile huku akitetemeka. "Nisikilize msichana, kuna jambo moja nataka ulisikie vizuri," alisema mganga. Stella akanyamaza. Mganga akasema kwa sauti nzito, "Hakikisha George hakutani na familia yake ya kwanza. Na siku hiyo ikitokea, utakuwa mwanzo wa matatizo makubwa." Stella akakunja uso. "Kwa nini baba?" Mganga hakutoa maelezo zaidi. Alisema, "Usiniulize binti, nimekwambia ninachokiona. Ukweli una tabia ya kujitokeza pale ambapo hakuna anayetarajia." Stella akaondoka pale akiwa amechanganyikiwa. Alijua alichokuwa anakifanya kilikuwa ni jaribio la kulinda ndoa yake, lakini hakujua kama kweli kingefaulu. Sasa tunajiuliza, huyu Boaz ni nani? Tunarudi nyuma kwenye story. Kabla George hajamfahamu Stella, Stella alikuwa na mchumba wake ambaye ni Boaz. Walipendana sana, lakini maisha yao hayakuwa na mwelekeo. Boaz alikuwa mlevi, hakudumu kwenye kazi yoyote. Fedha zake nyingi ziliishia kwenye pombe na starehe, kitu ambacho Stella hakukubaliana nacho. Stella alianza kuchoka maisha hayo. Wakati huo alikuwa akifanya kazi katika baa maarufu jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo George alipokuwa mteja wa kudumu. Karibu kila mwisho wa wiki, George alifika akiwa na marafiki zake katika baa hiyo. Walizungumza biashara, walizungumza kazi, na mara nyingi George alikuwa akilalamika jambo moja: nina kila kitu, lakini sina mtoto wa kiume. Sijui kwa nini mke wangu anizalii mtoto wa kiume. Maneno hayo yaliingia moyoni mwa Stella. Pole pole alianza kumkaribia George, alimhudumia mwenyewe kila alipokuja. Mazungumzo yao yakageuka urafiki. Urafiki ukageuka uhusiano wa siri. Miezi michache baadaye, Stella alipata ujauzito. Hakumwambia Boaz, hakumwambia George mara moja. Kwanza alienda kliniki kufanya vipimo. Baada ya uchunguzi, daktari alitabasamu.
Akamwambia, "Hongera dada, ujauzito unaendelea vizuri sana na dalili zinaonyesha unatarajia mtoto wa kiume." Maneno hayo yakambadilisha Stella. Alitoka hospitalini akiwa na uamuzi. Siku chache baadaye alimfuata George. "George, nataka kuongea na wewe." Niambie Stella. "Nina habari njema." "Habari gani hiyo?" "Nina ujauzito wako." George alishtuka. "Ujauzito? Unafahamu kabisa mimi nina mke na watoto. Kwa nini umebeba ujauzito wakati mahusiano yetu ni ya siri?" Stella akamwambia, "Ngoja nimalize George." Nini kingine unataka kusema? "Sikiliza, ndoto yako inaenda kutimia." "Kivipi?" "Nimefanya uchunguzi, nimegundua nina mtoto wa kiume." George alichanganyika, afurahi au akatae au aikubali. Alichanganyika, lakini baadaye alifanya maamuzi ya kufurahi kwa sababu ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumpata mtoto wa kiume. Aliupokea ujauzito huo kwa furaha kubwa. Lakini kwa upande wa Boazi hakujua chochote. Lakini siku moja alipokuwa akikusanya vitu vya Stella vilivyokuwa bado nyumbani kwake, aliona bahasha ya hospitalini. Ndani yake kulikuwa na vipimo vya ujauzito na tarehe za uchunguzi. Alizitazama kwa makini, akaanza kuhesabu miezi. Uso wake ukabadilika. "David ni mwanangu?" Tangu siku hiyo Boazi hakuwahi kuisahau siri hiyo. Alingoja kwa miaka mingi na sasa alikuwa amerudi kuichukua. Wakati huo huo, upande wa Edina kulikuwa na amani ya kutosha. Siku moja alifika kanisani. Alimkuta mchungaji pamoja na yule mama aliyemsaidia siku alipofukuzwa nyumbani akiwa na watoto wake. Walikumbatiana kwa furaha baada ya miaka mingi. "Mungu amekuwa mwema sana kwako mwanangu," yule mama alisema. Stella akajibu, "Ni kweli mama, Mungu mwema siku zote." Mazungumzo yao yaliendelea kwa muda mrefu. Mwishoni yule mama akasema kwa tabasamu, "Nipe namba ya Grace, ningependa kuzungumza naye." Edina akampa namba hiyo. Nchini Australia, maisha ya Grace yalikuwa yameanza kubadilika. Baada ya miezi ya upweke na changamoto za masomo, alikutana na mhadhiri mwandamizi wa chuo hicho aliyeitwa Jonathan. Jonathan asili yake alikuwa ni mzungu ambaye alivutiwa na bidii, unyenyekevu na historia ya maisha ya Grace. Kadiri walivyozidi kufahamiana, ndivyo walivyozidi kupendana. Uwepo wa Jonathan ulimpa Grace nguvu mpya. Alianza kufanya vizuri zaidi darasani. Matokeo yake yakapanda siku hadi siku. Maisha ya ughaibuni yakaanza kuwa mepesi kuliko hapo awali. Turudi nchini Tanzania. Familia ya Edina iliendelea kupokea baraka. Neema alijifungua mtoto wa kike mwenye afya njema, wakamwita Angela. Miezi michache baadaye, Rose naye alifunga ndoa na mwalimu wa shule ya sekondari. Edina alipowaangalia watoto wake, machozi ya furaha yakamtoka. Kwa upande wa Stella, jioni ile baada ya kurudi kutoka kwa mganga, Stella alijitahidi kuonekana mtulivu. Alibadilisha nguo zake, akaenda jikoni kuandaa chakula cha jioni, kana kwamba hakuna kilichokuwa kimetokea. Lakini moyoni mwake kulikuwa na vita kubwa. George aliporudi kutoka kazini, alimsalimia kama kawaida. Waliketi mezani kula chakula cha jioni. Baada ya kimya kifupi, Stella akamwangalia George. "George, ndiyo, kuna jambo nataka kukuomba." Sema. "Nataka kusafiri kesho asubuhi." George akamwangalia kwa mshangao. "Unaenda wapi?" "Nataka kwenda kumwona dada yangu. Anaishi upande wa pili wa mji. Mtoto wa shangazi yangu alinipigia simu. Ameniambia hali yake si nzuri." George akaweka kijiko chini. "Mbona sijawahi kusikia una dada huko?" Stella akatabasamu kwa kujilazimisha. "George, si kila ndugu huwa tunazungumza kuwahusu. Tulikuwa tumepotezana kwa muda mrefu, lakini sasa ameugua, nikaona ni wajibu wangu kwenda kumuona." George akamtazama kwa sekunde chache, kisha akasema kwa upole, "Sawa. Utakaa siku ngapi?"
Nitarudi kesho jioni. George akatikisa kichwa. Basi sawa, safari njema. Nitamwangalia Happy. Stella akatabasamu. Asante sana. George akaongeza, nipigie simu ukifika. Nitakuwa na amani nikijua umefika salama. Sawa. Usiku huo Stella hakulala. Alikuwa akifikiria maneno ya mganga. Hakikisha George hakutani na familia yake ya kwanza. Ukweli una tabia ya kujitokeza. Alifumba macho. Lakini usingizi haukuja. Kulipopambazuka, Stella aliondoka mapema. Aliendesha gari kwa muda mrefu mpaka alipofika kwenye kijiji alichoishi Boaz. Aliushusha moyo, akashuka garini. Boaz alikuwa amekaa nje ya nyumba akiwa na chupa ya pombe mkononi. Alipomwona Stella, alisimama kwa mshangao. Stella, wewe kweli umeamua kuja? Stella akavuta pumzi ndefu. Nimekuja tuzungumze Boaz. Boaz akatabasamu. Karibu. Wakaingia ndani ya nyumba. Kimya kilitawala kwa muda. Boaz ndiye aliyekivunja. Kwa hiyo umefikiria maneno yangu? Stella akainamisha kichwa. Kisha akasema, nimeafikiria Boaz, nimekubali. Boaz macho yake akang'aa. Kweli? Ndiyo, lakini nina masharti. Yapi hayo? Hili jambo libaki siri yetu. Moja, David bado anasoma. Sitaki maisha yake yavurugike. Mbili. Boaz akatikisa kichwa. Stella, nimekubali. Nitangoja. Ninachotaka ni familia yangu irudi. Stella akajifanya kutabasamu. Lakini moyoni alikuwa akijua sababu halisi iliyomleta mahali pale. Jioni ilipoingia, waliinua mazungumzo marefu kuhusu maisha yao ya zamani. Boaz alionekana mwenye matumaini mapya. Alidhani Stella alikuwa amerudi kwake kwa hiari. Maskini Boaz hakujua kuwa Stella alikuwa amekuja kutekeleza maagizo ya mganga. Usiku ulipoingia, Boaz aliingia bafuni kuoga. Stella akatoa ile chupa ndogo ya dawa. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Akainama pole pole, akaiweka chini ya kitanda walichotarajia kulalia. Kisha akairudisha chupa tupu kwenye mkoba wake. Moyo wake ulidunda kwa nguvu. Dum, dum, dum. Boaz alipotoka bafuni hakugundua chochote. Usiku kaendelea. Asubuhi kulipopambazuka, kabla hata ya saa 10 alfajiri, Stella aliamka kimya kimya. Alimwangalia Boaz aliyekuwa amelala fofofo. Akachukua mkoba wake, akafungua mlango taratibu. Bila kusema neno lolote, akaondoka. Alipofika garini, alishusha pumzi ndefu. Akawasha gari na kuondoka. Hakujua kwamba siku hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo wa mabadiliko ambayo yangetikisa maisha ya watu wengi. Nyumbani kutoka kwa Boaz, alijaribu kurudisha maisha yake katika hali ya kawaida. Alitembea huku na kule, akizunguka kwenye nyumba yake kama mwanamke aliyeshinda vita kubwa. Hakukuwa tena na hofu ndani yake. Hakushtuka tena simu ilipopigwa. Hakutetemeka tena mlango ulipogongwa. Moyoni mwake aliamini Boaz alikuwa ameshaondolewa kabisa katika njia yake. Siku tatu baadaye, Stella alikuwa amekaa sebuleni akiwa ameshika kikombe cha chai. Happy mtoto wake alikuwa shuleni. David alikuwa chuoni na George alikuwa kazini. Ghafla simu yake ikaita. Alipotazama jina la mpigaji, moyo wake ulipiga kwa nguvu kidogo. Alikuwa rafiki wa zamani wa Boaz. Stella akapokea simu kwa tahadhari. Halo, Stella, sauti ya mwanaume upande wa pili ilisema. Umepata taarifa za Boaz? Stella akajifanya kushtuka. Taarifa gani tena? Yule rafiki yake akavuta pumzi ndefu, kisha akasema, Boaz amekuwa chizi. Tangu siku chache zilizopita amebadilika kabisa. Boaz anatembea barabarani huku akizungumza peke yake. Kwa kweli hali yake inasikitisha sana. Wakati mwingine analia, wakati mwingine anacheka. Watu wanasema amepatwa na matatizo makubwa ya akili. Stella akafunika mdomo wake kwa mkono, akijifanya kusikitika. Jamani, poleni sana. Mungu amsaidie Boaz. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na tabasamu la siri. Baada ya kukata simu, Stella alikaa kimya kwa muda, kisha akatabasamu huku akijinenea, amani yangu imerudi, sina wasiwasi tena. Hakujua kuwa kila alichokiita ushindi kilikuwa mwanzo wa kuanguka kwake. Maisha yaliendelea.
Wakati Stella alipokuwa akiamini kuwa hatimaye amepata ushindi dhidi ya Boaz na kurejesha amani ndani ya maisha yake, upande mwingine wa maisha ya familia ile kulikuwa na habari nzito iliyobadili kila kitu. Asubuhi moja, George alipokea simu iliyomfanya uso wake ubadilike ghafla. "George, baba yako ana hali mbaya sana. Kama unaweza, ondoka mara moja uje kijijini Chikundi." Moyo wake ulishtuka. Hakupoteza muda. Aliwaeleza Stella na watoto kwa kifupi. Kisha akaondoka haraka kuelekea kijijini Chikundi. Safari ilikuwa ndefu. Njiani George aliendelea kuomba moyoni kwamba amkute baba yake akiwa bado hai. Alitamani angalau apate nafasi ya kuzungumza naye kwa mara ya mwisho. Lakini alipofika nyumbani kwao, moyo wake ulivunjika vipande. Nje ya nyumba kulikuwa na umati mkubwa wa watu. Magari na pikipiki zilikuwa zimejaa uwanjani. Wanawake walikuwa wakilia kwa sauti, huku wanaume wakikaa kimya kwa huzuni. George alishuka kwenye gari huku akiwa na wasiwasi mkubwa. Alipokaribia mlango wa nyumba yao, alimwona mama yake akiwa amekaa chini akilia kwa uchungu. Pembeni alikuwepo dada yake, naye macho yalivimba kwa kulia. Mama yake alipomwona George, alisimama na kumkumbatia huku akilia. "Mwanangu, umechelewa." George hakuhitaji kuuliza tena. Machozi yalianza kumtoka. Baba yake alikuwa tayari amefariki dunia. Kwa muda mrefu alisimama kimya mbele ya mwili wa baba yake, akitazama uso ambao ulimlea tangu utotoni. Alitamani angesema maneno mengi, lakini sasa ilikuwa amechelewa. Mazishi yalifanyika siku iliyofuata. George akiwa mtoto wa kiume wa familia hiyo, alisimamia taratibu zote za mazishi kwa heshima kubwa. Jamaa, marafiki na majirani walikusanyika kupumzisha mzee huyo katika makazi yake ya milele. Baada ya mazishi, George alibaki kijijini kwa siku kadhaa akiwa pamoja na mama yake na dada yake na ndugu zake wengine. Walizungumza mengi kuhusu maisha, familia na kumbukumbu za marehemu. Wakati hayo yote yakitokea, taarifa za msiba zilimfikia Edina akiwa Dar es Salaam. Alipata habari hizo akiwa amechelewa. Alisikitika sana. Alitamani angehudhuria mazishi ya mkwe wake wa zamani ambaye aliwahi kumheshimu kama mzazi wake. Baada ya wiki moja, Edina aliamua kwenda kijijini Chikundi pamoja na binti yake wa kwanza Neema ili kutoa pole kwa familia.
Hawakujua kuwa George alikuwa tayari amerudi Dar es Salaam baada ya kumaliza shughuli zote za msiba. Walipishana njiani bila hata kujua. Edina alipofika Chikundi, aliwapa pole mama wa George pamoja na ndugu zake wengine wa familia. Walizungumza kwa utulivu, walikumbuka wema na maisha ya marehemu. Baada ya kumaliza kutoa pole, Edina alimwambia Neema, kuna sehemu moja natamani twende kabla hatujarudi. Walianza safari fupi kuelekea kijiji cha Likwachu. Huko ndiko walikokuwa wamezikwa wazazi wa Edina pamoja na bibi yake, ambaye bibi huyo alimlea kwa upendo mkubwa. Walipofika makaburini, ukimya ulitawala. Baada ya kukaa kwa muda wakisali na kutafakari, waliinuka taratibu. Edina alifuta machozi yake, akamtazama Neema na kutabasamu kwa huzuni. Waliondoka na kurudi nyumbani. Siku ya pili walianza safari kuelekea Dar es Salaam.
Kwake. Maisha yaliendelea, siku zikawa wiki, wiki zikawa miezi, miezi ikawa miaka. George alifika mwisho wa safari yake ya kazi. Baada ya miaka mingi ya kufanya kazi, hatimaye alistaafu. Alianza kutumia muda mwingi nyumbani, akitazama habari, kusoma magazeti na kufuatilia maisha ya watu mitandaoni.
Kwa upande wa George, baada ya kustaafu maisha hayakuwa sawa tena.
David
Fedha zote alizopata kama mafao ya kustaafu ziliishia kulipa madeni aliyokuwa amejikusanyia kwa miaka mingi sana. Baada ya hapo, hali yake ya kifedha ilianza kuyumba na maisha yakabadilika kwa kasi. Marafiki aliokuwa akikutana nao sehemu mbalimbali walitoweka mmoja baada ya mwingine. Wengi hawakumpigia simu tena wala kumtembelea. Ndani ya nyumba yake pia mambo hayakuwa mazuri. Stella mke wake naye alianza kubadilika. Alianza kutembea na vijana wadogo wa kiume. Hali kadhalika alikuwa anajua kabisa kwamba mume wake ni mtu mzima. Hivyo basi alitumia muda mwingi nje ya nyumba huku akizidi kumtenga mume wake. George aliona kila kitu kilichokuwa kinaendelea, lakini kila tukio lilikuwa linamuumiza kimya kimya. Mawazo, huzuni, majuto vilijaa moyoni mwake kila siku. Hatimaye afya yake ilianza kudhoofika. Ugonjwa wa moyo ulimsumbua. Haukusababishwa na uzee peke yake. Kwa kiasi kikubwa ulitokana na machaguo aliyoyafanya katika maisha yake. Maamuzi ya zamani yalimrudia kama mzigo mzito. Na kila siku ya maisha yake aliishi akivuna matokeo ya yale aliyokuwa amepanda zamani.
Daudi naye alikuwa amekua. Alijiunga na chuo cha sanaa na muziki, kitu ambacho George hakufurahishwa nacho kabisa. George alikuwa ametamani David awe daktari, mwanasheria au mfanyabiashara mkubwa. Lakini David hakutaka kabisa njia hiyo. "Mimi napenda sanaa baba," David alimwambia siku moja baba yake. George alimtazama kwa masikitiko. "Sanaa itakupa nini David?" David akatabasamu kwa ujasiri. "Baba, sanaa itanipa maisha yangu." George hakupenda jibu hilo, lakini hakuwa na namna. Alikuwa ameanza kuelewa kuwa mtoto hawezi kulazimishwa kuishi ndoto za wazazi wake. Happy, mtoto wa mwisho wa Stella na George, alikuwa akisoma sekondari. Alikuwa mtoto mwenye akili, mtulivu na mwenye bidii sana darasani. Kwa upande wa Edina, maisha yalikuwa yamebadilika kabisa. Mungu alikuwa amemuinua mbele ya watu waliomdharau. Mgahawa wake ulikuwa umekua na biashara ilikuwa kubwa.
Watoto wake walikuwa wamefanikiwa kwa viwango tofauti, na sasa furaha kubwa zaidi ilikuwa inakaribia. Kabla tujaendelea na stori yetu, tafadhali chukua dakika 2 tu usubscribe, ulike na ukomenti. Utakuwa umenisapoti sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Grace alikuwa anarudi Tanzania baada ya miaka mingi nchini Australia. Grace alikuwa amemaliza masomo yake na kuwa daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya moyo. Hakurudi peke yake, alirudi pamoja na Jonathan, mwanaume aliyempenda, aliyemuoa kwa ndoa ya serikali, na sasa walikuwa wanakuja Tanzania kwa ajili ya ndoa ya kanisani. Si hivyo tu, Grace na Jonathan walikuwa wamefanikiwa kufungua taasisi kubwa ya kisasa iliyoitwa Grace Heart Clinic Center. Ilikuwa hospitali ya magonjwa ya moyo yenye vifaa vya kisasa, madaktari bingwa na huduma bora. Mama yake Edina pamoja na mchungaji wa kanisa walikuwa wakisaidia kusimamia taasisi hiyo nchini Tanzania. Siku ya Grace kuwasili Tanzania, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ulijaa furaha. Edina alifika akiwa na watoto wake wote pamoja na familia zao. Magari ya kifahari yalikuwa yamepangwa nje. Watu walishika maua, wengine walishika simu zao kurekodi tukio hilo. Grace alipotoka ndani ya uwanja akiwa ameshikana mikono na Jonathan, Edina alishindwa kujizuia, machozi yalimtoka. "Grace mwanangu," akaita kwa sauti ya furaha. Grace alipomwona mama yake, aliachia begi lake na kukimbia kumkumbatia mama yake. Mama! Walikumbatiana kwa muda mrefu, wote walilia. Dada zake Grace walimzunguka kwa furaha. Watu waliokuwa uwanjani walisimama kuwatazama. Wengine walirekodi video na kuzituma mitandaoni. Haikuchukua muda, video ya mapokezi ya Grace ikaanza kusambaa. Jioni ile ile, George alikuwa amekaa sebuleni kwake akitazama simu. Alikuwa akipitia video mbalimbali mtandaoni bila lengo maalum. Ghafla macho yake yakatua kwenye video moja iliyokuwa imesambaa sana. Aliona mwanamke mmoja akimkumbatia binti yake aliyekuwa amevaa vizuri akiwa na mwanaume mzungu pembeni yake. Mwanzoni George hakuelewa, lakini kamera ilipomsogelea yule mwanamke, moyo wa George ulishtuka. Uso ule, macho yale, mwendo ule, George akakaa wima. "Edina," alinong'ona. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Akaangalia tena video ile, tena na tena, kisha macho yake yakatua kwa Grace. Kwa sekunde chache dunia ya George ilisimama. "Grace mwanangu," akasema kwa sauti iliyokatika. Mara moja kumbukumbu za zamani zikamrudia. Siku aliyomfukuza Edina, siku aliyowakataa watoto wake wa kike, siku aliyosema hana haja na mtoto wa kike, siku aliyomwacha Grace akiwa mchanga na hata kumshika hata mara moja. Moyo wake ukabana. Alijaribu kusimama lakini miguu ikakosa nguvu. "Edina," alisema tena. Kabla hajamaliza alianguka chini. Stella aliyekuwa akitoka chumbani alisikia kishindo. Alikimbia sebuleni na kumkuta George amelala sakafuni, simu ikiwa pembeni yake. "George, George," alipiga kelele, "msaada!" Alimtikisa lakini George hakujibu. Kwa hofu Stella akampigia daktari wa familia. Kwa bahati mbaya, daktari huyo alikuwa likizo mkoa mwingine. "Mpelekeni haraka kwenye Grace Heart Clinic Center," daktari alisema kwa simu. "Ni hospitali mpya ya moyo, wana vifaa vizuri sana. Mkifika huko nipigieni simu, nitawapa taarifa zake za awali." Stella hakujua kuwa hospitali hiyo ilikuwa ya Grace. George alipelekwa haraka Grace Heart Clinic Center. Madaktari walimpokea na kumpa huduma ya dharura.
Stella alikaa nje ya wodi, moyo wake ukiwa mzito, bila kujua kuwa alikuwa ameingia moja kwa moja kwenye mlango wa siri alizokuwa ameambiwa azikwepe. Kesho yake asubuhi, Grace, Jonathan na Edina walifika hospitalini kutembelea wagonjwa na kuangalia maendeleo ya huduma. Grace alikuwa amevaa koti jeupe la udaktari, Jonathan alikuwa pembeni yake. Edina alikuwa nyuma kidogo akisalimiana na mmoja wa wauguzi aliwafahamu. Grace aliingia kwenye wodi moja kwa ajili ya kumwona mgonjwa mpya aliyelazwa jana usiku. Aliposogea karibu na kitanda, macho yake yakakutana na macho ya George. Kwa sekunde chache wote waliganda. George alimtazama Grace kana kwamba alikuwa anaona mzimu wa maisha yake ya zamani. Midomo yake ikatetemeka. Grace, Grace mwanangu. Grace alishangaa, hakumtambua vizuri. Alimsogelea kwa upole. Mzee wangu, usijali, utakuwa sawa, utakuwa sawa. Lakini George hakusikiliza maneno hayo. Machozi yalianza kumtiririka. Nisamehe Grace, alisema kwa sauti dhaifu. Nisamehe mwanangu. Grace akasimama pale akiwa amechanganyikiwa. Mzee wangu, unanijua? Kabla George hajajibu, mlango wa wodi ukafunguliwa. Edina akaingia. Macho yake yalipotua kwa George, mwili wake wote ukaganda. Na wakati huo huo, Stella alikuwa akitembea kuelekea wodini bila kujua ya kuwa siri aliyokimbia kwa miaka mingi ilikuwa imesimama mbele ya mlango ikisubiri kufunguliwa.
Ah! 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 Usiniguse, usiniguse! Boazi, Boazi, Boazi!
Baada ya macho ya George, Edina na Grace kukutana ndani ya Grace Heart Clinic Center, ukimya mzito ulitawala ndani ya wodi. Hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuzungumza. Miaka ya maumivu, machozi, majuto ilisimama mbele yao kwa wakati mmoja. Ghafla mlango wa wodi ulifunguliwa. Alikuwa Stella. Stella aliingia kwa hatua za haraka. Macho yake yalipokutana na Edina na Grace, mwili wake wote ulisisimka. Miguu yake ikakosa nguvu. Kwa sekunde ile ile, sauti ya mganga aliyemtembelea miaka mingi iliyopita ilianza kurudia kichwani mwake. Hakikisha George hakutani tena na familia yake ya kwanza. Siku akikutana, maisha yao yatakuwa tena kama zamani na jambo kubwa litaenda kutokea. Stella akaanza kupumua kwa shida. Hapana, hapana, haiwezekani. Alirudi nyuma nyuma hatua mbili. Macho yake yakaanza kuzunguka huku na kule, kana kwamba alikuwa anaona watu ambao hawakuwepo duniani. Akaanza kuongea peke yake. Wananifuata. Boazi, usinifuate. Sikukusudia, sikukusudia. Wauguzi walimkimbilia, lakini tayari akili yake ilikuwa imeanza kupotea. Akatoka mbio nje ya hospitali huku akipiga kelele na kuropoka maneno yasiyoeleweka. Ndani ya ward, Grace alikuwa amesimama akiwa ameshindwa kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Moyo wake ulijaa maumivu makali mno ambayo hakuwahi kuyahisi tena kwa miaka mingi. Alimwangalia George aliyekuwa analia kitandani, kisha akatikisa kichwa pole pole, akasema, siko tayari kwa hili. Akatoka wodini huku machozi yakimtoka. Jonathan alimfuata haraka na kumshika mkono. Edina naye akamkumbatia binti yake. Kwa pamoja waliondoka hospitalini na kurudi nyumbani. George alibaki wodini, alilia mpaka macho yakavimba. Hakuna dawa iliyoweza kutuliza maumivu ya majuto aliyokuwa nayo moyoni. Alitambua kuwa fedha, mali na muda haviwezi kurudisha miaka aliyopoteza. Baada ya siku kadhaa, George aliruhusiwa kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, Aliwaita watoto wake wawili, David na Happy, wakaketi mbele yake. George akavuta pumzi ndefu, kisha akasema, nina jambo ambalo nimewaficha maisha yangu yote. Kisha akaanza kusimulia historia yote. Aliwaeleza kuhusu Edina, aliwaeleza kuhusu mabinti aliowakataa, aliwaeleza kuhusu Grace. Watoto wake walikaa kimya. David ndiye alikuwa wa kwanza kuvunja ukimya. Baba, tumekuelewa, lakini toka asubuhi hatujamuona mama. Mama yuko wapi? George akatikisa kichwa, kisha akasema, tangu alipotoka hospitalini siku ile hajarudi nyumbani, simu yake hapatikani. Maneno hayo yalikuwa bado yanaendelea kutoka mdomoni mwake. Ghafla simu yake ikaanza kuita. Alipotazama jina la mpigaji, alikuwa mtu aliyemfahamu. George akapokea. Baada ya sekunde chache uso wake ukabadilika, mikono ikaanza kutetemeka, simu ikamdondoka. David akainuka. Baba, kuna nini? Mbona unatutisha? George alilia kwa sauti. Stella, Stella mama yenu amepata ajali. Nyumba mzima ikatulia, hakuna aliyesema neno. George alikimbia kuelekea hospitalini. Alipofika chumba cha kuhifadhia miili, alisimama mbele ya mwili wa Stella. Machozi yakamtoka bila kujizuia. Licha ya makosa yote aliyokuwa yametokea, Stella alikuwa mke wake bado kwa miaka mingi. Maumivu yalikuwa makubwa mno. Waliporudi nyumbani kuwapa ndugu taarifa za msiba, David hakuweza kuvumilia. Ghafla akaanguka chini na kupoteza fahamu. Alimpeleka hospitalini haraka. Baada ya vipimo, madaktari waligundua kuwa alikuwa na upungufu mkubwa wa damu. Ili kuokoa maisha yake, ilihitajika apatiwe damu. Vipimo vya kawaida vya uangalifu wa damu vilipoanza kufanyika, madaktari walimwita George pembeni, kisha wakamwambia, mzee, damu yako haiendani naye. George alishangaa. Kisha akasema, rudieni tena vipimo tafadhali. Walirudia tena na tena, majibu yalikuwa yale yale. Baada ya uchunguzi zaidi, ukweli uliwekwa wazi. David hakuwa mtoto wake, hakuwa mtoto wa George. Dunia ilimzunguka. Miaka yote aliyojivunia kumlea mtoto huyo haikuwa damu yake. George aliketi kwenye kiti cha hospitalini. Hakulia, hakusema, alinamisha kichwa tu. Pigo hilo lilikuwa kubwa kuliko alivyoweza kuvumilia. Wakati huo ndugu mbalimbali walikuwa wameanza kufika Dar es Salaam. Mama yake George alifika, dada yake pia alifika. Upande wa Stella, aliyefika alikuwa ni shangazi yake aliyemlea tangu utotoni. Kwa bahati nzuri, damu ya shangazi iliendana na damu ya David. Baada ya kuongezewa damu na kupewa matibabu, hali ya David iliimarika. Baada ya mazishi ya Stella, familia ilikaa pamoja. George akamgeukia shangazi wa Stella. Tafadhali shangazi, ninaomba uniambie ukweli wote. Shangazi akavuta pumzi ndefu. George, kabla Stella hajakutana na wewe, alikuwa na mchumba aliyeitwa Boaz. Nilikataa kabisa mahusiano yao kwa sababu Boaz alikuwa mlevi mlevi kupindukia. Nikamwambia Stella, mwanangu, akiendelea kuwa na Boaz asirudi wala asikanyage nyumbani kwangu. Tuligombana sana na Stella. Kwa miaka mingi hakunitembelea Stella. Aliporudi kwangu kwa mara ya mwisho, alikuwa ameanza uhusiano na wewe. Aliniomba msamaha na tayari alikuwa mjamzito. Mimi niliamini mimba ile ilikuwa yako. Nje ya hayo sina kingine ninachokijua. George alifumba macho. Hakukuwa tena na swali lingine. Alielewa kila kitu. Baada ya mazishi ya Stella kumalizika, shangazi yake alirudi kijijini. Mama yake George alimkalia karibu, mwanangu, unakumbuka baba yako alivyokuambia siku moja kuwa ipo siku Utakuja kujutia uamuzi wako. George akalia, mama, leo nimeelewa maneno yake mama. Mtoto niliyemkataa ndiye amebeba jina langu kwa heshima. Hata hospitali iliyoniponya mama ni ya kwake. Sijui nitaanzia wapi mama. Dada yake akasema kwa upole, kaka, kama kweli unatubu nenda ukaombe msamaha. Sijui hata wanapoishi mdogo wangu. Anzia hospitalini. Kesho yake George alienda Grace Heart Clinic Center. Aliomba apewe namba ya Edina, lakini wafanyakazi walimjibu kwa heshima, samahani mzee, haturuhusiwi kutoa taarifa za wagonjwa wala viongozi wetu. Kama unataka kumuona, njoo baada ya wiki 2. Kwa sasa wote wako kwenye maandalizi ya harusi ya Daktari Grace. George akashtuka. Grace anaolewa? Ndiyo. Tafadhali, unaweza kuniambia hata kanisa ambalo wamepanga kwenda kufunga ndoa? Yaani kanisa tu, kanisa tu. Wakamtajia kanisa analoenda kufungia ndoa. George alitoka hospitalini akaenda moja kwa moja kanisani. Alimkuta mchungaji aliyekuwa pia mmoja wa wasimamizi wa hospitali. Walikaa ofisini. George akamsimulia kila kitu huku akilia. Baada ya kumaliza, mchungaji alisema kwa utulivu, Mr. George, nilifahamu historia yako muda mrefu sana. Siku ulipomfukuza Edina, alipokelewa na mama mmoja ambaye ni muumini wa hili kanisa. Akamleta hapa kwa ajili ya kuomba msaada, na sisi kama kanisa tulimsaidia kadri Mungu alivyotuwezesha. Alipitia maumivu makubwa sana. George akainamisha kichwa. Ni kweli unachokisema, ni kweli pasta, ni kweli. Nahitaji msamaha wao, hata kama sitakuwa sehemu ya maisha yao, ni msamaha tu nachohitaji. Mchungaji akamjibu, nitazungumza nao, ila sio kwa haraka, kuwa mtulivu. Lakini kabla ya yote, tubu mbele za Mungu, omba kwa moyo wote. George akakubali. Kwa siku zilizofuata aliishi katika maombi. Wakati huo huo, mchungaji alimtembelea Edina, aliwaeleza watoto wote kuwa George alikuwa ameomba nafasi ya kuomba msamaha. Neema akasema, nimemsamehe moyoni, lakini sitaki awe sehemu ya maisha yangu. Rita naye akasema, maumivu aliyotusababishia hayawezi kufutika. Grace alikaa kimya, machozi yakamtoka. Edina akawatazama watoto wake kisha akasema, watoto wangu, mabinti zangu wapendwa, kusamehe si maana ya kurudisha maisha ya zamani. Kusamehe ni kujiondolea mzigo wa chuki. Hatutamrudisha kwenye familia yetu, lakini hatutakaa na uchungu milele. Hatimaye wote wakakubali. Kesho yake walikutana kanisani. George alipowaona alipiga magoti, alilia kama mtoto. Nisameheni, nilifanya dhambi kubwa. Edina akasema kwa sauti ya utulivu, George, siku uliponifukuza nilikuwa bado mgonjwa, nilikuwa ndo natoka kujifungua, niliondoka nikiwa sina pa kwenda. Leo unasema unajuta? George akalia zaidi. Ni kweli Edina, ni kweli, nimekuumiza sana. Hata nikihukumiwa nitakuwa nimepata ninachostahili. Edina akasema, nimekusamehe George, lakini msamaha haumaanishi utarudi kuwa sehemu ya maisha yetu. Neema, Rita na Rosie wakasema vivyo hivyo. Mwisho Grace akasimama, baba, nimekusamehe, lakini msamaha na kurudiana ni vitu viwili tofauti. Wewe si sehemu ya maisha yangu. George akafuta machozi. Asante mwanangu, sitawahi kuwasumbua tena. Alirudi nyumbani akiwa na amani ndogo. Baada ya siku 2 kupita, maandalizi ya harusi yaliendelea. Lakini Grace hakuwa na amani. Usiku mmoja akamwambia mama yake, mama, siwezi kufunga ndoa huku nikijua baba ameomba msamaha, halafu asiwepo kabisa. Edina akamuuliza, ungependa nini sasa? Naomba tumwalike. Edina akatabasamu, sawa mwanangu. Siku ya harusi ilipofika, George alitumiwa suti mpya, viatu na gari la kumchukua. Alifika kanisani, lakini hakuketi upande wa familia, aliketi upande wa wageni. Alibaki kimya, Hakutambulishwa kama baba wa bibi harusi. Hakuitwa kutoa hotuba. Wakati wazazi walipotakiwa kusimama, Edina alisimama peke yake. George alibaki ameketi kama kinda aliyeachwa na mama yake, machozi yakimtoka. Alielewa kuwa matokeo ya makosa yake hayawezi kufutwa kwa siku moja. Baada ya harusi, Grace alimuita pembeni. "Baba, unahitaji nikufanyie nini katika uzee wako?" George akamjibu kwa unyenyekevu, "Nijengee sehemu ndogo ya kupangisha, hicho tu kitanitosha." Grace akakubali. Pia akaomba akutanishwe na David na Happy. Siku iliyofuata George aliwapeleka, walikutana kwa heshima. Hakukuwa na chuki. Grace akamwangalia Happy. "Kuanzia leo ada yako yote ya shule ni jukumu langu." Happy akashindwa hata kuzungumza, machozi yakamtoka. Kabla ya Grace kurudi Australia pamoja na Jonathan mume wake, alimkabidhi mkandarasi fedha za kuanza ujenzi wa nyumba za kupangisha kwa ajili ya George. Ujenzi ukaanza mara moja. Happy akapelekwa katika shule nzuri, ada yote ikalipwa. George kila alipokuwa akipita mbele ya jengo lililokuwa linaendelea kujengwa, machozi yalikuwa yakimtoka. Hakulia kwa sababu ya fedha, alilia kwa sababu alitambua kuwa mtoto aliyemkataa ndiye aliyekuwa nguzo ya maisha yake ya mwisho. Na hapo ndipo alielewa ukweli ambao baba yake aliwahi kumwambia miaka mingi iliyopita: malipo ya matendo ya mwanadamu hayangoji siku zote mbinguni, mara nyingi huanza hapa hapa duniani. Grace na mume wake walifika Australia salama na maisha yao ya ndoa yalijaa furaha, upendo na amani. Kila siku waliendelea kujenga familia yao katika msingi wa heshima. Edina naye aliendelea na maisha yake kwa utulivu. Aliendelea kusimamia shughuli zake huku akifurahia kuona watoto wake wakiwa wamefanikiwa katika maisha yao. Kwa upande wa George, aliendelea na maisha yake pamoja na watoto wake. Tofauti na zamani, sasa aliendelea kuwasiliana na Grace pamoja na Rose, Neema na Rita. Ingawa makovu ya yaliyopita yalibaki moyoni, mahusiano yao yalikuwa yamejengwa juu ya msamaha na heshima. Miezi iliendelea kusonga mbele. Siku moja Grace alipata habari njema. Alikuwa mjamzito. Furaha ilitawala familia zote. Baada ya kufanya uchunguzi hospitalini, madaktari walithibitisha kuwa alikuwa amebeba watoto watatu, yani triple twins. Baraka iliyoje! Habari hiyo ilileta shangwe kubwa kwa kila mmoja. Kadri miezi ya ujauzito ilivyokuwa ikisogea, Grace alimwalika mama yake kwenda Australia ili awe karibu naye wakati wa kujifungua. Edina alisafiri kwa amani na kufika Australia salama. Ilikuwa furaha kubwa kwa Grace na Edina kuungana tena. Hatimaye siku ya kujifungua ilifika. Grace alianza kusikia uchungu na akapelekwa hospitalini bila kuchelewa. Baada ya muda mfupi, alijifungua salama watoto watatu wa kiume. Ndugu na jamaa walifurahi sana. Habari hizo zilimfikia pia George. Aliposikia machozi yalimtoka kwa sauti ya huzuni iliyochanganyika na furaha, alisema, "Mtoto niliyemkataa leo ameniletea wajukuu watatu wa kiume ambao nilikuwa nikitamani kwa miaka yote." Aliendelea kulia huku akimshukuru Mungu kwa nafasi aliyompa kuona siku hiyo. Maisha yaliendelea kwa furaha. Edina alikaa Australia kwa muda wa miezi 4 akiwasaidia Grace na mume wake kuwalea watoto. Baadaye Edina alirejea Tanzania kuendelea na maisha yake. Funzo katika hadithi hii, kuna wakati tusipende kuandika script ya maisha ya mtu kwa sababu mwenye kalamu na kitabu cha maisha ya kila mmoja ni Mungu peke yake. Hadithi hii pia inatufundisha kuwa kila mtu katika ulimwengu huu ana kusudi ambalo Mungu amemkusudia. Pia inatufundisha kuwa
Malipo ya mema na mabaya mara nyingi huanza hapa hapa duniani. Tujitahidi kuishi kwa haki, upendo na kumcha Mungu. Mwisho, asante sana kwa kuangalia stori hii kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa. Asante kwa sapoti yako. Mwenyezi Mungu akubariki popote pale ulipo. Uendelee kusubscribe, kulike na kukomenti. Nikutakie siku njema na kwaheri. Tukutane katika video inayofuata.